Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika Mastori ya Town. He bwana, kama ilivyo ada, hii ndio sehemu pekee ambapo unapata kali zote.
Zote
Kali zote ambazo zimeki headline mitandao ya kijamii.
maudaku yote ambayo yamechukua nafasi kwenye social network kama Instagram, Facebook and Twitter. Yeah.
He bwana, story kubwa ambayo ipo sasa hivi, tupo na Zari the Boss Lady, Wema Isaac Sepetu Sepenga.
The Boss Lady pamoja
Nitakuwa nianze na madam.
unamkosea madamu wa taifa, the sweetest, the sweetest.
Madam Sweetheart. Hey, the sweetest.
Aya, tuendelee.
Katam katam katam.
Anza upya, anza unamkosea sana madam. Aya, tuende.
Okay, wewe nipe heshima yake basi.
Eh?
Okay, poa. Madam Wema Isaac Sepetu Sweetheart.
Wema Isaac Sepetu Sweetest.
Nini kingine? Tutampa vyeo vingine baadaye. Miss Tanzania anyway, by the way 2006.
Utamu wa mwanzo wa Mondi.
Pamoja na ugomvi mimi simo.
Haya.
Ya, lakini hii ni story ambayo imehusishwa moja kwa moja na watu hao wawili, lakini upande wa pili Tanashadonna Oketch pia kahusishwa kwa lugha fulani hivi, lugha ya mapicha picha.
Moja kwa moja wawili.
E bwana, story ni kubwa sana. Story ilivyoanza imeanza baada tu ya Tanashadonna Oketch kuonekana ametua nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa mastori zikawa ni nyingi na mashabiki wa Wema Isaac Sepetu bwana wakaonekana kufurahishwa na kitendo cha Tanashadonna kurejea nchini na wakamkandia sana Zari, kwa sababu tunafahamu kabisa Zari na Wema Sepetu wazi hivi.
Ndio. Ndio. Cha Tanasha Donna kutoa.
Kwa hiyo mashabiki wa Wema wakaonekana kwa upande wa Tanasha kwamba fadhali at least kwamba yani kaja kapata yani kwamba at least kapata mtu ambaye wanaendana.
Unaelewa issue yenyewe ilikuwaje sasa? Issue yenyewe unajua ilikuwaje? Mimi ndo ngoja nikupe sasa, nikupe uboyo. Issue ilikuwa ni hivi, sawa? Baada ya Tanashadonna kutua nchini, watu wakasema kwamba of course Diamond amekutana na mtu ambaye wanaendana. Kwa ina maana kwamba Diamond na Tanasha ni watu wanaendana, kwamba ile English figure aliyokuwa nayo Tanasha na ukilinganisha na namna ambavyo Diamond anaonekana ni kwamba watu wanafanya nini? Wanaendana. Wanasema kama Diamond atashindwa kumuoa Tanasha, mtu ambaye anastahili kumuoa na wakaendana ni Madam Wema Isaac Sepetu. Unaelewa sasa? Kwa hiyo papo ndipo mashabiki ambao ni timu Wema wakatoka kwamba ya ni kweli. Umeelewa vizuri? Ni kweli kwa sababu Madam ana English figure lakini upande wa South hawana English figure. Ndio ugomvi sasa ukaanzia hapo.
Kazi hapo. Bwana we. Stori zikawa nyingi bwana. Sasa kilichofanyika, mashabiki wa Zari the Boss Lady bwana, mashabiki wa Zari the Boss Lady walichokifanya bwana, wakaamua sasa kuwatolea uvivu mashabiki wa Wema kwamba bana, nyie vipi, kwa lipi hasa?
Lady, Lady. Kuwatolea uvivu mashabiki wa Wema Sepetu. Ndio. Kwa hiyo ni pia kwamba mashabiki wa Madam Wema walikuwa ni kama wanampa ushauri. Yeah, umeelewa eh? Yaani kwa walikuwa wanataka kumsaidia ushauri Zari the Boss Lady kwamba asiendelee kuhangaika na nani na Chibu.
Na Chibu.
Umeelewa eh? Kwamba ni mtu ambaye hawafanani kuanzia muonekano, umri na kila kitu hawafanani. Kwa hiyo waliweza kutoa priority ya watu wawili ambayo ni Tanashadonna pamoja na nani? Na Madam Wema Isaac Sepetu. Sasa
Bwana, sasa hapa hii page ya Zari Nation yalichokifanya ndio huyu ndio shabiki ndakindaki wa Zari.
si ndio mashabiki
Yeye alikuja akamwandama, yani akaposti picha mbili ambazo zilikuwa zinaonyesha shape ya Zari pamoja na ya Wema.
kindakindaki wa Zari zinalinganisha shape na yawe.
Alafu akampatia caption iliyokuwa inasema kwamba ungemsaidia bosi wako kwanza apate nyama ndo urudi kwa Zari.
Pia bosi wako. Wewe.
Hapa akamalizia akasema idiot of the year. Hapa akamalizia na ka hashtag fulani hivi ambako kwamba hashtag WCB house girl.
Umeelewa? Kwa hiyo
Kwamba sasa Tanashadonna Oketch leo hii ni house girl wa WCB au Wema Sepetu ndo house girl wa WCB?
kwani ni asijela
By the way, ni maswali ni mengi, lakini kikubwa ni kwamba Zari the Boss Lady bwana, kwa sababu ni mtu wa karibu sana na huyu shabiki yake, akaja bana akacomment na yeye hapo, ndio kitu ambacho kikaacha watu wengi midomo wazi. Akaandika akasema kwamba it is the hashtag for me, akamalizia na kicheko.
Tumie cheko. I say.
Kwamba yani hiyo ni
Naye Zari Nation akaweka tena hashtag Zari is the boss lady, akaongezea naye kicheko.
kicheko, kwamba yani hicho kitendo cha Yani kwamba WCB house girl ndo hashtag ya Zari.
Kwa hiyo ina maana kwamba
Tanashadonna yani hapo ni house girl tu.
Pamoja na Wema ni house girl.
Pa wote ni house girl tu.
Hivi house girl ni nani?
House girl bana ni mfanyakazi wa ndani. Sisi tunawapa heshima watu wa dada wa kazi. Ni watu ambao wana umuhimu sana kwenye maisha ya kawaida ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wanasaidia shughuli za ndani, kupika, kudeki.
Kama kupika pika, kudeki deki hivi. Sasa mbona Zari ya mambo anayafanya?
Sasa hayo ndio swali sasa kunapokuja swali kwamba Zari anavyotuambia hiyo ndio hashtag yake.
Yeye anayafanya sana haya mambo.
Miongoni mwa vitu ambavyo Zari anasifika, nakumbuka akifika mjengoni, hata kipindi kile ilivyokuwa kienda tauzi kwake kwamba ni mama wa jiko.
Akifikaga pale mjengoni. Mama wa jiko mzee kupika pika.
Anapenda sana kupika pika. Na kitu ambacho wengi wanajua kabisa, Tanashadonna mwenyewe aliwahi kusema kabisa kitu ambacho hapendelei sana ni kupika.
Pika pika.
Lakini sasa watu wakaanza kurudisha kupika pika hivyo hivyo hapendi.
Sio kupika, kupika pika.
Lakini sasa na miongoni mwa sababu zingine ambazo zilipelekea, unakumbuka kipindi kile baada ya kuwa maachana kina Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz alikuwa anaanza kumkandia, anasema mwanamke gani unafika nyumbani kutembelea kupika piki, unaenda kula sio, unaenda kula motelini, tunafika pale mawifi, kula chakula hamna, stuff like that.
Ndio.
Tanashadonna bana, baada ya kuachika, kwa maana baada ya kuachana Diamond aliporudi kwao Kenya, alianza kuposti picha nyingi sana kwenye Insta status zikionyesha yuko jikoni anapika.
Ndio. Yeah. We, kwamba ilikuwa ni fumo.
Kuprove watu wrong kwamba bwana mimi kupika naweza. Japokuwa yeye mwenyewe alikunukuliwa akisema kabisa kwamba spendi kupika.
Naweza. Sasa atapikeje wakati pale mjengoni kuna house girl ameajiriwa?
Sasa house girl huwezi
Hawezi kupika mara kwa mara. Sio kwamba mimi ninachokiamini kwamba Tanashadonna sio kwamba akifika pale mjengoni hapiki.
no na first
Mbona sasa hivi ameonekana ameandaa chakula wanakula mezani.
Ameanza chakula wanakula Na hicho kitu no watu wakasema kwamba baada ya kuwa ameachika akasema akaenda akatafakari kwamba mimi bado nampenda Diamond Platnumz na sijachia kwa neema kwa sababu nilikuwa napenda na bado inabidi na kimoja kwa sababu sijui kupika, acha nijifunze kupika.
Sio kweli. Walisema mbona hata viuno wakati ya kipindi kile.
Aliposti clip pia ya kuonyesha kwamba anakata kiuno kuprove, yaani anataka na prove watu wengi ila kiuno kile Wakenya msinishambulie mimi.
Ila ujue kipenda roho ula nyama mbichi. Umeelewa hapa kwamba tumeona Watanzania wengi hawajafurahishwa. Amini watu wengi wa East Africa, nazungumzia Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda. Hasa Uganda tuwezi kuwasema kwa sababu ndiko upande wa kutokea baby mama wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady. Hawajafurahishwa na muonekano wa Zari ukimlinganisha na Diamond.
Diamond.
Lakini huyu Zari Nation ameonyesha dhahiri shahiri kwamba ana mapenzi mazito, yani mazito na Zari, kwamba lile ni shape la Zari hii kwake ni poa, na ndio maana akachukua ile picha ya Wema akaweza kuicompare, kuilinganisha na ile picha ya Zari.
Kuicombine na picha ya Zari. Wakati huo Jumalokole anatuambia hiyo shape ya Zari ni ya kwenye picha tu, ukikutana naye live ni ya Shaboko.
Kwa picha tu ni Ashaboko, na ukimwangalia Ashaboko bwana ni mpande,
Kwa yule ambaye ni mpande mama. Sasa kwa mantiki hiyo kama ni kweli, basi sasa hawezi kujivunia kwamba ana shape.
ila madam anamuonea. Mbona madam hanaga mambo ya kunyoshea sana vijembe Zari? Kwa nini Zari anamuogopa sana madam?
Unajua bana, kitu ambacho kiko wazi na siku zote kinasemekana, yani Wema miongoni mwa watu ambao waliwahi kupendana kwa kumaanisha love ambayo inasema with no reason, yani ule upendo ambao ulikuwa ni wa dhati uliopitiliza, ilikuwa ni kati ya Diamond pamoja na Wema.
Kwa kumaanisha ya inauma na Wema.
Na Wema mpaka leo anakiri kabisa kwamba yani hawezi kuacha kumpenda Diamond Platnumz.
Unajua nilimsikiaga kwenye interview moja na chombo fulani hivi cha habari, alikuwa akifanya mahojiano, alisema kwamba mara nyingi Zari amekuwa ni mtu ambaye akimshambulia kwa sababu anajua kwamba Diamond anampenda yeye. Yaani kiukweli kwamba Diamond anampenda nani? Wema.
Wema
Kwa hiyo Zari amekuwa ni mtu ambaye ameendelea kutoa kasoro.
kasoro za Wema.
Kama unakumbuka kuna kipindi aliandika pregnant my foot. Yaani kipindi ambacho Wema alikuwa anazungumzia masuala ya pregnant, kilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kilichukua headline.
I mean, Headline kipindi hicho na sababu uipate wapi? Na miongoni ulianzia hapo kwamba sababu ya kuachana na Mondi ilikuwa ni hivyo.
Ugomvi umerudi tena.
Kwa hiyo mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kitu ambacho najua naamini kabisa kwamba wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV una maoni yako pia kuhusiana na hili. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo kwenye post inayofuata. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hakikisha unabonyeza ile alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ukibonyeza tokea alama ya kengele, then turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata updates ikiwa inapokupostia video yetu mpya.
Inasikitisha sana. Inasikitisha kumsema sweetheart wa Tanzania
Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro.
bila kumsahau Tino the Dragon, D Dura Mnyama, Mr. Mafukunyufu.
Mpaka wakati mwingine, chao.